Karibu sana mwana michezo, hii ni Mpenja TV. Kazi yetu sisi ni kuzungumza michezo, lakini leo nina jambo la kujuza la tofauti kidogo kwenye familia ya mpira wa miguu Tanzania, hususan wale wafuatiliaji wa NBC Premier League. Tumepoteza mchezaji kutoka Ruvu Shooting, Graham Enock, akifahamika kama Gira, jina maarufu hilo, kutoka Ruvu Shooting, anahudumu eneo la ushambuliaji. Amefariki na tuko na afisa habari hapa wa Ruvu Shooting Masau Bwire kufahamu mchanyato na mchagizo mzima wa tukio hilo lilikuwaje mpaka akakutwa na umauti na taratibu nzima za mazishi zinakwenda vipi. Kwa wale wafuatiliaji wa soka la Tanzania watakuwa wanamfahamu kijana huyu na ni pigo kubwa kwa familia ya mpira wa Tanzania. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama, mwenzangu ni Asha Kabuga. Tulifahamu hili kwa ukubwa kweli kweli. Twende wote tukazungumze. Shikamoo kwa heshima.
Marhaba bwana, kwema.
Kwema, pole kwa kilichotokea.
Ya, tunashukuru ni mapenzi ya Mungu. Anachokipanga Mungu hakuna mwanadamu anaweza akakipindisha. Kwa hiyo tunamshukuru kwa kila jambo, na hili pia tunamshukuru kwa sababu ni mapenzi yake. Ya.
Masau, wadau wa michezo wengi wangependa kufahamu mpaka kufikia hatua ya kukutwa na umauti, Gira alikuwa kwenye changamoto gani ama nini kubwa kilimkuta?
Gira kwanza alikuwa kozi, alikuwa Makutopora, na tatizo hili limemwanzia huko Makutopora. Na kwa kawaida eneo ambalo askari yupo, iwe kozi iwe ajira, ndio huwa wanahusika katika taratibu zote. Kwa hiyo kipindi chote ambacho amekuwa akiugua, alikuwa akihudumiwa na kikosi cha Makutopora. Tumepata taarifa Alhamis jioni kwamba Gira amefariki, na baada ya kufuatilia tukaambiwa amefariki Muhimbili ambako alikuwa amelazwa kwa siku kadhaa. Lakini kwa ujumla yeye alikuwepo hapo Makutopora, na baadaye alipoanza kuugua alianza kutibiwa pale zahanati ya Makutopora, na baadaye akapelekwa Benjamin Mkapa kule UDOM, lakini baada ya hapo akapelekwa Lugalo na hatimaye akapelekwa Muhimbili ambapo ndipo umauti ulimkuta. Yeah.
Kubwa hasa ilikuwa ni nini? Nataka kufahamu ni maradhi ya aina gani yalikuwa yanamsibu.
Tatizo hasa maradhi yalikuwa ya aina gani? Si rahisi mimi kuyaeleza hapa. Isipokuwa sisi tulichopata taarifa ni kwamba alifanyiwa operation juzi na jana ikawa bahati mbaya akawa amefariki. Kwa hiyo taarifa nyingine za kuugua, aliugua nini, hizo ni taarifa ambazo zinaweza zikatolewa na daktari au wale ambao wamemuuguza familia, lakini pia kikosi cha Makutopora. Sisi tumepewa taarifa kwamba kijana wetu, mchezaji wetu ambaye tumekuwa naye kwa muda mrefu akicheza nafasi ya ushambuliaji, alikuwa ni striker, anacheza namba 9, lakini pia anacheza winga zote mbili, kulia na kushoto, na alicheza kwa mafanikio makubwa, kwamba amefariki. Na huyu kijana alijiunga nasi mwaka 2018 kama under 20, na tulimpata kwenye mashindano ya vijana kule Morogoro. Watu wetu walikwenda kufanya scouting kule na wakakiona kipaji chake, basi tukazungumza naye na akakubali, tukawa naye. Kwa hiyo amecheza under 20 mpaka 2020, ambapo katika mashindano ya mwaka huo ya under 20 hakuweza kushiriki kwa sababu tayari alikuwa amevuka miezi kadhaa katika umri unaotakiwa. Na baadaye timu yetu kubwa, mwalimu alikuwa Salum Mayanga, na tayari alikwishaona kipaji chake. Kwa hiyo akampandisha kuja timu kubwa. Na hata huko Alicheza kwa mafanikio makubwa. Alikuwa miongoni mwa vijana tuliowategemea na tulimsajili msimu huu na tulitarajia kwamba aje baada ya kozi, dirisha dogo itakapokuwa linaanza watakuwa wamemaliza kozi, na kwa kuwa ni mchezaji ambaye tulikuwa tumemsajili, ni miongoni mwa wachezaji wetu wa msimu huu, kwamba tutakuwa naye aje aongeze nguvu katika kikosi. Lakini hayakuwa mapenzi ya Mungu, amefariki. Na wakati tunapokea taarifa za kifo chake, kwa kweli imetuumiza, imetusononesha na imetusikitisha sana. Kumbuka kwamba tayari timu ilikuwa imewasili pale Singida, ambapo kesho Jumamosi tutakuwa na mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Dodoma Jiji. Na vijana wetu, wachezaji wetu walipopokea taarifa za msiba huu, kilikuwa ni kilio kikubwa. Nijaribu kuzungumza na wachache, na kila niliyekuwa nampigia analia kwa uchungu, analia kwa maumivu makali kiasi kwamba nilikuwa nashindwa hata kuzungumza. Sasa hii yote inaonyesha namna ambavyo waliishi na kijana huyu, namna walivyomzoea, namna walivyoshirikiana, na sasa ghafla wanaambiwa hayupo. Sijajua kwamba mechi ya kesho itakuweje, watakuwa katika hali gani, watakuwa katika fikra na mawazo yepi kuhusiana na mwenzao, kwa sababu bado hatakuwa hajazikwa. Tunataraji kwamba leo atatolewa hapa Muhimbili, atapelekwa nyumbani kwao Kinguruila pale Morogoro, ambapo ndipo walipo wazazi wake. Mama, baba tayari na yeye alishatangulia mbele za haki. Na baada ya hapo tutafanya safari kuelekea Njombe, ambako huko ndiko atakakozikwa. Na tunataraji kwamba mazishi yake yatafanyika siku ya Jumapili katika kijiji kimoja kinaitwa Kigegembe. Ni kijiji kigumu kidogo ni kilomita 40 kutoka pale Njombe mjini. Kwa hiyo mazishi yake yatakuwa huko siku ya Jumapili.
Masau, ningependa kufahamu baada ya kuondokewa na Gira, uongozi wa Ruvu Shooting umechukua hatua gani, nikimaanisha kwenye swala la kumreplace mchezaji huyu kwa nafasi yake, maana tayari nafasi imepungua kwenye kikosi cha Ruvu Shooting. Kuna mawazo yoyote ya kutafuta mtu mwingine kwa ajili ya kukava pale?
Ni mapema mno. Kwanza bado tuko kwenye majonzi, simanzi kubwa sana. Bado tunamlilia kijana huyu. Huwezi kufikiria kwamba sasa ufanye nini kwa ajili ya yeye kuondoka. Hajazikwa bado. Kwa hiyo bado tunatafakari namna ya kumuhifadhi huyu kijana wetu. Bado tuna uchungu, bado tuna majonzi. Kwa hiyo hilo ni la baadaye kwa namna ambavyo mwalimu atakavyoelekeza. Lakini tumesajili wachezaji 28 ambao tuna imani kwamba akiwepo huyu, akiwepo huyu, wanaweza wakafanya kazi iliyo nzuri. Kwa hiyo hilo muda wake bado sana, ni mapema mno, bado tuna maumivu, tuna maombolezo na bado hajazikwa. Kwa hiyo tuko katika masikitiko hayo. Hilo litakuja baadaye kama mwalimu atashauri kwamba tufanye hivyo.
Kuna mikakati yoyote ya club kuhudhuria misiba hii, club nzima, si ukiacha tu uongozi na wachezaji wote kufika eneo ambalo Gira atalazwa?
Tulitamani iwe hivyo kwamba yule ni mchezaji, alikuwa na wachezaji wenzie waliozoeana, na ingeleta raha, furaha, lakini pia farijiko wachezaji kushuhudia mchezaji mwenzao akizikwa. Lakini isivyo bahati, hivi ninavyozungumza timu nzima iko Singida na kesho Jumamosi wanacheza mchezo na utamalizika jioni, sababu mechi inaanza saa 10.
Japo wako katika majonzi makubwa, ndio sababu nitangulia kusema sijui hiyo mechi itachezwa katika mazingira gani. Lakini kwa hawa waliopo huku, utaratibu tayari umefanywa ya namna ya kuungana na wenzetu katika safari ya kuelekea Morogoro na hatimaye Njombe kwa ajili ya mazishi. Na mimi nitakuwa miongoni mwa viongozi ambao watahudhuria mazishi hayo kule Njombe. Kwa hiyo tutashiriki kikamilifu kwa sababu ni kijana wetu, tulimzoea, tulimpenda, alitupenda na alifanya kazi kama alivyoelekezwa kufanya. Na mimi nimekuwa nikitaniana naye tukikumbuka tukio moja, nadhani kwenye FA ya mwaka jana tulicheza pale Musoma Mara na Biashara United. Mechi ile tulipaswa kushinda kwa sababu tuliwazidi sana Biashara. Na dakika za majeruhi tukiwa na goli 1-1, Gira alipata nafasi akabaki yeye na golikipa. Sasa hatujui kilimkuta nini, ule mpira hakuweza kufunga goli lile ambalo kila mmoja na kwa namna tunavyomfahamu tuliamini kwamba lile ni goli, lakini hakufunga goli na tulitolewa kwa penati. Lakini katika zile penati zilizopigwa bado yeye pia alikosa. Kwa hiyo tumekuwa tukitaniana, mimi nikikutana naye namtania, bwana wewe ulitukosesha fursa ya kushiriki kusonga mbele mashindano ya FA. Yaani unakosa goli la wazi, unakosa na penati. Ah, jamani, mbona ulitufanya hivyo? Na yeye anacheka tu anasema, ah, bro, kwa anapenda kuniita bro, kiongozi. Hayo yamepita bwana, anacheka, basi tunafurahi kwa pamoja. Kwa hiyo nimekuwa nikimkumbuka kwenye tukio hilo, lakini mengi mazuri kijana huyu ameyafanya. Alikuwa miongoni mwa wafungaji wazuri, mahiri, nafasi ikipatikana alikuwa akitumia vizuri. Kwa hiyo tumempoteza mmoja wa wachezaji ambao walikuwa tegemeo na tumaini ndani ya klabu yetu.
Kuna mazungumzo yote na familia yake ambayo tayari mmeshakwisha kuyafanya kama klabu ambapo yeye alikuwa anahudumu?
Familia tunawasiliana, ni kuhusiana tu na taratibu hizo za mazishi, namna ya kwenda Morogoro, lakini pia kule Njombe. Kwa hiyo familia tunawasiliana kila wakati, tunapeana nini kipo na nini kinatakiwa kufanyika. Kwa hiyo tuko pamoja, tunashirikishana.
Masau, nikutakie kila lenye kheri na pia nikupe pole sana wewe pamoja na taasisi nzima ya Ruvu Shooting.
Asante sana, nasi tuwashukuru wa Tanzania ambao wameendelea kutupa salamu za pole, wameendelea kutufariji, wameendelea kututia moyo katika kipindi chote hiki kigumu cha maombolezo. Tuwashukuru kwa yote. Tuendelee kutiana moyo na faraja kama familia ya soka, hasa matatizo kama haya yanapokuwa yametokea. Asanteni sana.
Asante. Huyo ni Masau Bwire, afisa habari wa Ruvu Shooting, amechagiza hapa mwenendo mzima wa msiba wa kumpumzisha ndugu yetu Gira kutoka Ruvu Shooting, mchezaji ambaye alikuwa anahudumu eneo la ushambuliaji, mwenye kipaji kikubwa sana. Familia ya soka Tanzania hususan NBC Premier League imepoteza kijana ambaye alikuwa anatumainiwa kufanya makubwa kwa siku za usoni. Umesikia hapo taratibu unavyofanyika, atakwenda Morogoro kwa ajili ya kuagwa, kisha mwili utabebwa kutoka Morogoro kuelekea Njombe kwa ajili ya kupumzishwa pale ambapo Mwenyezi Mungu anataka sisi tupumzike kila mwisho wa mwanadamu. Tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii ni Mpenja TV tunazungumza michezo. Kwa heri.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.